We are back again kwenye 5SELEKT na bado utaratibu unaendelea. Mdogo wangu Bless anakuambia sharti la maelekezo ni kuyafuata. Na sisi tunafuata maelekezo vizuri kabisa kwa sababu usipoyafuata masharti yatakuelekeza, si ndio? Yeah, discussion yetu umeelewa hapo mwanzoni kwenye chemba eh? Lakini nikwambia kwamba tutakuwa na Hakim bin Jumaa, miongoni mwa waigizaji wazuri sana kwenye generation hii ambayo tuko nayo right now na tuko nayo humu ndani. Bila shaka unatamani kusikia mengi sana kutoka kwake. Ajiintroduce kwanza ni nani, kwa sababu kuna mtu labda anakuangalia for the very first time. Huyu jamaa nani tena yule pale, sijapata jina lake vizuri, so introduce yourself.
Kweli. Mi naitwa Hakim bin Juma, ni mwigizaji lakini pia ni mshindi wa tuzo ya mwigizaji bora wa kiume mwaka 2023-24. Yeah, that's me.
Kwa hiyo ina maana wewe ndo unaishikilia ile title ya mwigizaji bora.
Mpaka sasa hivi ile title bado inazunguka kwenye kiwiliwili changu, kila kona naokata nazunguka nayo.
Speaking of tuzo, leo kuna nominations za tuzo za muziki TMA zimetolewa zile, na watu wamekuwa nominated kwenye baadhi ya vipengele na nini. Wengine sasa wameamua kujitoa, wanasema kuna masuala ya unafiki humu ndani. Umeona Rayvanny ameamua kujitoa kwenye hicho kinyang'anyiro. Binafsi wewe kwako, mtu anapojitoa kwenye tuzo, kwa sababu tayari ushakuwa nominated na umeshinda tuzo pia ya mwigizaji bora, inaleta picha gani?
Yeah.
Inatafsiri nini? Ni sawa mtu kufanya maamuzi hayo au?
Au unajua bana, ukiona mpaka mtu anajitoa basi pengine labda kuna vitu ambavyo yeye kwa upande wake ameona sio vizuri wala hajavutiwa navyo kwa jinsi ambavyo vinaendeshwa. Lakini hiyo kujitoa moja kwa moja kwanza haileti picha nzuri kwa watu ambao wameandaa hilo tukio. Hasa tuzo kubwa kama hizo ni tuzo ambazo tunazitambua sana hapa kwetu Tanzania. Sio tuzo za kishikaji, ni tuzo ambazo zinatambulika sana na ukubwa wake unajulikana. Lakini kama msanii ameamua kujitoa, tafsiri yake ni kwamba hayo ni maamuzi yake na hakuna ambaye anaweza kumpangia kwa sababu usanii ni wa kwake yeye. Kwa hiyo kama akiwepo kwenye tuzo na angefanikiwa kuipata ilikuwa ni kwa ajili yake yeye, na kama ameamua kujitoa basi kuna wengine watakaa kwenye nafasi ambayo yeye ametoka.
So do you think kuna hizo mambo kwenye hizi tuzo zetu, labda kuna mambo ya fitna fitna?
Mi siamini sana hizo mambo. Mi naamini kwenye uwezo wa mtu. Hasa ukija kwenye career yangu mimi ya uigizaji. Unajua vitu vikiwa vinafanyika, anaona, watu wanaona, mashabiki wanaona ukubwa wa kile ambacho unakifanya na kile ambacho kimekufanya wewe uingie kwenye ushindani. Kwa hiyo kama kuna hizo story, basi watu wengi wataferi kwa sababu itakuwa ni miayusho. Ila mi I don't trust that. Mi naamini kwenye uwezo wa mtu, performance, hasa kwenye uigizaji, lakini kwenye music pia naamini mtu akiwa anafanya vizuri, wa Tanzania tunajua ngoma zake tunazisikia maklabu hivyo, kwenye vituo vya redio. Kwa hiyo uzuri wa kitu haufichiki. Yeah.
So speaking of club, na umezungumzia masuala ya club na nini, ngoma zinalia sana. Ngoma gani ambayo kwako ina rotate sana sasa hivi kwenye akili yako, kwenye kichwa chako yani?
Mimi niseme tu ukweli, mimi sio mtu sana wa klabu, lakini ngoma ambayo mimi nasikilizaga sana music sometimes, nasikilizaga sana yeah. Kuna ngoma moja hivi Otile inaitwa Umenipendea Nini. Ile ngoma nimekuwa nikiisikiliza mara kwa mara. Yeah.
Nyimbo fulani hivi za mapenzi mapenzi sana.
Mi mapenzi mengi mimi mwanangu.
Na comment mtaani zinasema bwana Hakim ni mtu wa total sana yani.
Mapenzi, mi napenda sana mapenzi. Mi ni mtu yani unajua mwanamke akipata bahati ya kuwa na mimi, akikuwa mwanamke wangu, basi mimi ni mtu ambaye nikiwa kwenye mahusiano huwa kwanza huwa nataka heshima kwa mwanamke wangu. Yaani sitaki mwanamke wangu adharaulike au watu wamchukulie ile kawaida. Nataka nimprotect, yani hivyo. Kwa hiyo lazima nijue how she doing, yani lazima ni take care vitu kutokana mimi ndo mwanaume wake.
Oh yeah.
Ushanielewa? Kwa hiyo nikizungumzia mapenzi ambayo mimi niko nayo kwa mwanamke ni upendo wa kweli. Mimi sipendagi mambo ya miayusho kwa sababu kwenye zile stories za mademu wengi mimi nishatoka huko mwanangu.
Oh yeah.
Mimi nimeanza kuigiza kwenye TV kabisa rasmi ilikuwa 2017.
Hey.
Kwa hiyo hiyo 2017, 18 huko ni kwa mambo ya watoto ndio ile, yani mambo unachanganyikiwa, unajua DM kibao, yani ile kila DM unakaa DM unakagua tu vizuri, lakini Nishatoka huko mwanangu.
Hey.
Kwa hiyo nikiwa kwenye mahusiano huwa nataka mwanamke wangu enjoy na anionyeshe mapenzi ya kweli. Kwa hiyo mimi ni mtu wa mapenzi sana.
Ah, mtu wa mapenzi. So ina maana starehe yako ni mapenzi.
Starehe yangu ni mimi napenda sana kutizama movie sana. Mapenzi kwangu hayawi kama starehe. Mapenzi kwangu ni kitu ambacho kipo, yani kipo kwenye maisha yangu. Yani mimi ni mapenzi.
Ni maisha yako yani. Anacheka. By the way, umekutana na mashabiki zako pia hapa ni watu ambao pia wanakukubali.
Sawa sawa.
Kuna kitu natamani kumuuliza Hakim yuko hapa.
I'm here, bro.
Hakim, ni changamoto gani unahisi iliwahi kukukwamisha sana au inakusumbua sana au iliwahi kukusumbua kabla hujafikia hapo ulipofikia sasa hivi?
Naam. Unajua mimi hapa nilipofika, nilianza kuhustle 2013.
Okay.
2013 mimi nilikuwa naishi nyumbani kwetu kwa babangu mkubwa. Mimi nimelelewa na babangu mkubwa Ilala. Kwa hiyo 2013 ile mimi nilikuwa natoka nyumbani kuja Sinza kufanya kuitafuta sanaa hiyo ya uigizaji. Mimi sijakutwa barabarani mwanangu, nikaambiwa da bro, wewe ni handsome, unaweza kuigiza. Yani wewe tu ukionekana kwa TV unakuwa fresh. Hamna, mimi nimekuja kuitafuta mwenyewe. Nilikuwa natoka nyumbani hiyo 2013 na kuja Sinza, lakini nauli ya kutokea nyumbani kuja Sinza ilikuwa mtihani kwa sababu nilikuwa tu nyumbani naamka tu ya asubuhi, sina, nilikuwa naamka tu zangu asubuhi, naagizwa dukani nini, kalete unga, kalete hivi, kalete vile, unanielewa sijui.
Una mishe.
Sasa mimi babangu pale nyumbani alikuwa akitoka, kwa sababu mimi babangu anashinda msikitini. Babangu mkubwa ni imamu wa msikiti wa mtaa wa Mwanza Ilala pale.
Okay.
Kwa hiyo sasa alikuwa akitoka nyumbani anamwachia mama pesa pale. Ile pesa kila mtoto atapata shilingi 400 400 kwa ajili ya vitafunwa. Chai inapikwa, mkiamka kila mtu anapewa 400 yake. Sasa ile 400 yangu ya vitafunwa, mimi nilikuwa sinunui vitafunwa. Nachukua zangu chai na mimina, wananiona na mimina chai, naingia chumbani. Kumbe naenda napiga chai yangu kavu pap. Alafu ile 400 ikifika muda wa saa 5, saa 5:30 hivi nabeba begi langu, naenda barabarani pale napanda gari, sha daladala chuma inatua mpaka Sinza Vatican pale. Kwa hiyo maisha yangu yalikuwa hivyo. Yaani changamoto ambayo mimi nimekutana nayo ni natokea kwenye familia ya dini. Babangu mkubwa hasapoti kile kwa sababu sio vitu ambavyo hivi vinamvutia. Unanielewa? Kwa hiyo nilikuwa napata changamoto jinsi ya kusurvive. Nikifika huku kwenye mazoezi, nikishafanya mambo ya sanaa, uigizaji tumejifunza, jioni kila mtu anarudi kwao. Jinsi ya kurudi tena inabidi nianze kupiga done kwa wana. Naona 200 hapo.
So hapo Sinza ilikuwa ni nini exactly? Ilikuwa ni sehemu ya
Ilikuwa ni kundi la sanaa la mwigizaji anaitwa Tino.
Okay, Tino.
Tino. Kwa hiyo ndo tulikuwa tunafanya pale. Kwa hivyo yani harakati zangu nyingi, ndio maana mimi na mapenzi sana na wanawake. Nakupa story moja. Wakati natoka nyumbani kuja kuanza mazoezi Sinza, jinsi ambavyo nilipata connection ya kujiunga na hilo kundi la sanaa ni kwamba kuna kazini yangu alikuwa anafanya kazi Kariakoo. Siku hiyo amechukua gazeti akawa anasoma, akaona pale kwamba Tino anatafuta wasanii hivi na hivi waigizaji, akanipigia simu, uko wapi? Niko nyumbani. Njoo njoo Kariakoo. Nikaenda Kariakoo. Nafika pale akanionyesha, akaniambia bwana msanii Tino anatafuta waigizaji, nenda huwezi jua. Mwenyezi Mungu anaweza kukubariki huko mambo yakawa fresh. Nikachukua namba ya simu pale iliyoandikwa kwenye gazeti, nikarudi nayo nyumbani. Nimehaha yani natetemeka, da, kwa hiyo nimpigie msanii, nitaweza kweli kuongea naye?
Star.
Basi sasa ile nilivyompigia simu nikaja huku akaniambia nije Sinza, nikaenda kuonana nao pale, kulikuwa kuna fomu. Fomu inatakiwa 10,000 kuchukua fomu pale. Jinsi ya ukifika pale inabidi ujiunge, kuna track inabidi ununue track, t-shirt nyeupe kwa ajili ya mazoezi. Hivyo vitu vyote nilikuwa sina kwa sababu hela nilikuwa sina, sina mchongo, niko nyumbani tu. Unajua mzee, kazi yangu mimi nikisikia adhana kuingia kupiga mswala, kurudi natulia nasubiri ugali wa mama.
Yeah.
Kwa hiyo issue zilikuwa hivyo. Sasa lakini kipindi hicho nilikuwa na mchumba, alikuwa anasoma college, na college ambayo alikuwa anasoma mimi pia nilikuwa nasoma pale.
Chumba karahisisha mambo.
Kwa hiyo ikabidi nimguse, nikamuongopea mamangu anaumwa. Mamangu anaumwa hivi na hivi, afu da, afu sina hela, afu hapa sijui hata nifanyeje. Mchumba akaniambia usijali, inahitajika bei gani? Nikamwambia kama 25 hivi. Mchumba akanitumia ile hela.
Ah.
Kunitumia ile hela, mimi ndo nikaenda kulipa fomu, nikanunua na truck Karume pale.
Anaitwa nani?
Binti mmoja hivi wa Kitanga alikuwa mzuri sana, anaitwa Mwanamvua.
Ah, Mwanamvua we.
Kitambo sana. Sijui yupo wapi.
Mwanamvua yuko Tanga, yuko Dar sasa hivi.
Sijui alishaolewa, najua atakuwa ashaolewa.
Sema Mwanamvua amechangia kwa asilimia kubwa sana kwenye mafanikio yako.
Sana, na mimi naheshimu sana kiukweli. Ndio maana mimi heshima yangu kwa wanawake si heshima ya kuigiza. Yaani mimi nawaheshimu kwa sababu da vitu vingi sana mimi wamenisaidia.
Ile real.
Kwa hiyo no, nawaheshimu sana.
Sawa.
Yeah.
Sawa mwanangu. Da, big shout nyingi sana kwa Mwanamvua, ametisha kinoma. Fanya yani. Kabla tujaenda break, ngoja tumchomekee Hakimu hapa. Hivi kwenye zile starehe ambazo zipo, kuna starehe, kuna kufanya mapenzi, kuna starehe kunywa pombe, kuna nini zote. Ni starehe gani ambayo hata ulazimishwe vipi huwezi kuifanya?
Kuvuta bangi.
Hivi ile ni starehe?
Mwanangu naona wana enjoy, wananiambiaga da mwanangu wewe huwezi kuelewa. Sasa da ile ni starehe kwa sababu ni kama wana wanaopigia mitungi. Wenyewe starehe yao ni kwamba yeye anapiga mitungi, hapigi ya vitu vingine hivi, umeona bwana. Lakini ukimkuta huyu mwana anayepiga hivi vitu, mimi nao wanangu anapiga hivi vitu anakuambia mwanangu mimi mtungi mimi sigusi, lakini hapa mwanangu mimi sipigi vitu.
Kwa hiyo mtungi haugusi. Wanasemaga, lakini ni kweli, umeona, anasema mtu ambaye hapigi mitungi anakuwa anapenda sana mapenzi. Umeona eh? Kwa hiyo inajidhihirisha hivyo kwamba mshikaji wetu hapa yeye mitungi hapigi, lakini mapenzi kwa sana.
Anasemaga sana
Na kuna comment nyingi pia tunazipata. Kuna siku kulikuwa kuna kamzozo kwenye mitandao ya kijamii, ulisemaga watoto wa kike wanapenda sana lips zako, ikaleta kamzozo na kanini. Hiyo imekaa vipi hiyo mwanangu? Kwanza hebu kwa washikaji wanakuangalia, kuna watoto wanakuangalia hivi sasa.
Mi kwangu imekaa mi nilipitia, nilikuwa natumiwa da mwanangu, watu wanakuambia umesaliti chama kabisa, yani unaona kama wewe sio kidume kabisa mwanangu tena ndo nimefikia huko. Asema fresh tu kwa sababu mi kitu ambacho nimekizungumza au nilikizungumza kilikuwa cha ukweli. Hicho ni kitu cha ukweli na lips zangu ni moja ya vitu ambavyo mabinti wengi wanavutiwa nazo. Kwa sababu mi naona wananiambia hivyo.
Oh yeah.
I just take care of my lips. So lips tu, mimi najitake care kila kitu, ndio maana huwezi kunikuta napiga mitungi, huwezi kunikuta natumia vitu vya ajabu, unajua. Kwa hiyo kila kitu kwenye mwili wangu kina thamani.
Vipi? Umeona lips?
Yeah.
Ehe, alichosema ni kweli tuna kiverify au
Yeah, lips zake si mbaya, ni nzuri.
Yeah.
hataki kuseme si mbaya, nataka useme ni nzuri ni sio na wewe zimekuvutia na wewe.
Ni nzuri lips zake.
Yeah, welcome back again kwenye 5 Select na ni time ya Select Tech, ile time ambayo tunakuonyesha ujanja ujanja fulani hivi ambavyo vipo kwenye simu yako na kwenye sehemu yoyote, tech vifupi vitu ambavyo I'm very sure utakuwa hauvifahamu. Sasa leo nataka nikuonyeshe namna gani unaweza kwa edit picha zaidi ya moja, picha tano kwa wakati mmoja. Yaani usisumbuke kuedit picha moja afu kaenda tena kuedit picha nyingine, utakuwa unapoteza muda. So, utaenda kwenye simu yako afu utaenda kwenye sehemu ya editing, utaedit vile ambavyo unahisi ni sawa, labda nimeamua kuweka filter, labda nimeamua kuongeza labda exposure kidogo na kuongeza baadhi ya vitu vitu. Let's say ndo nimeedit, hiyo ndo edit yangu, nimetaka picha yangu ikae hivyo. Baada ya hapo, kwa juu kule kwenye simu yako kuna vidoti vitatu, utavibonyeza alafu vitakuletea option ya copy edit. Utachofanya utacopy alafu utaisave kwa maana ile picha ambayo ulikuwa umeiedit, alafu utakuja kwenye picha ambazo unataka kuziedit utaziselect. Mara baada ya hapo kuna alama vidoti vitatu kwa chini pia, ukibonyeza kuna sehemu pameandikwa paste edit. Kwa hiyo utachofanya utapaste. So ile namna ambayo ulikuwa umeedit kwenye ile picha yako ya mwanzo itaenda kuedit kwenye picha zote ambazo umeziselect. Maana zote zinakuwa na ile aina moja ya editing. Hii inakusaidia pale ambapo umepiga picha nyingi alafu unataka kuziedit haraka haraka, mwanangu, unaziedit zote kupitia picha moja, lakini make sure inakuwa ni picha ambazo zote zimepigwa katika eneo moja. So picha moja umepiga ndani, nyingine umepiga nje, editing zake zinatofautiana. So make sure picha moja na picha nyingine pia zinakuwa na mfumo mmoja wa upigaji wa picha. So utakachofanya uta copy edit, uta edit kwanza, alafu uta copy edit, mara baada hapo utaenda kupaste edit. Vimchongo fulani vifupi sana kwenye Select tunakuleteaga kila siku za Jumanne pamoja na Ijumaa kwenye 5 Select. Ni fresh eh? Yeah man. So that's all kwenye Select Tech, lakini bado tuko na Hakimu humu ndani, pia tuko na selectors wote kwa ajili ya stories ambazo tulikuwa tunapiga humu ndani. Kwa kumalizia mzee wangu, Tuko na selectors hapa wote. Unahisi starehe gani ambazo yani mtu hataki kuziendekeza sana?
Starehe ambazo kiukweli hizi vitu za kutumia tumia hizi, watu wanasema hii mitungi sijui nini mitungi, hizi mambo za kuvutavuta hizi, sidhani kama vina umuhimu zaidi kwetu kwa sababu vinahatarisha zaidi afya zetu.
Oh yeah.
Ili tuyafikie mafanikio tunahitaji kuwa na afya bora, uzima wa afya na uzima wa akili pia.
Yeah.
Umeona bwana, hautoweza kuwa kuimiliki familia au kuicontrol familia kama utaendekeza hivi vitu vya mapombe na haya mamiadarati na vitu vingine ambavyo watu wanatumia ambavyo sio vitu vizuri, yani havizungumziwi vizuri kwenye jamii yetu. Kwa hivyo yeah, na taifa linahitaji vijana au raia wake wenye afya ya mwili pamoja na akili.
Okay.
Kwa hiyo tunahitaji kujitake care.
Yeah, sure. Kelvin, anything kuambia watu kuhusiana na masuala ya starehe na nini cha kumalizia kwa kufunga?
Yeah. Wasiendekeze starehe. Starehe ni ina uzuri wake na ubaya wake, lakini ina hasara nyingi sana kuliko faida.
Hasara ni nyingi sana.
Hasara ni nyingi sana kwenye starehe kuliko faida.
Sawa bana. That's all kwenye Five Select ya leo. Ni weekend ishaingia mwanangu, tuambieni tunakutana wapi? Jumatatu pia tunakutana hapa hapa same time same place. Tulikuwa na Hakim Bin Juma.